Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV. Kabla ya kuendelea ni kushauri zaidi, bonyeza neno subscribe uweze kupata mafunzo zaidi kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV, na utaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu swala la kufanya tendo la ndoa. Leo nimekusogezea somo la staili za kumnogesha mwanaume ambaye anachepuka au staili za kumkomesha mwanaume ambaye ni malaya. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya kama mwanaume au mumewa anachepuka mara kwa mara au ulishakumfumania, basi unaona mwanaume huyo ni malaya. Kwa hiyo kuna vistaili ambavyo ukizitumia au staili ambazo ukizitumia kwa mwaka huu utamfanya mwanaume aweze kutulia na kuamini kwamba wewe unafahamu mapenzi. Tufahamu kabisa wanaume tuna tamaa katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapofanya hizi staili za kumkomesha mwanaume, mwanaume atasisimka zaidi na kuweza kupagawa zaidi na kuamini wewe mwanamke unajua mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizi ni staili ambazo ni muhimu kuzifanya kama mmeo hatakuwa ni malaya. Staili ya kwanza ambayo nitakiwa kuifanya ni kwamba staili ya kubania kwa ndani ni staili mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kufanya hizi staili au staili mojawapo ya kubania uume kwa ndani. Yaani ni kwamba mwanaume anapoingiza uume katika uke wako, basi wewe mwanamke unakuwa unabana uume kwa ndani zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya mwanamume aweze kuhisi joto wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo hilo litafanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja au kuna umuhimu wa kuweza kufanya hiyo staili ili iweze kumpagawisha mwanaume wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri zaidi ya kuweza kumkomesha mwanaume ambaye ni malaya ni kwamba staili ambayo inaitwa mpakatano zaidi. Ni staili ambayo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo pia ambayo ni nzuri zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume ambaye ni malaya kuweza kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi ni kwamba staili inaitwa staili ya kukalia uume na kupekechea na kupekecha ukeni. Yaani hii ni staili ambayo wewe mwanamke unakalia uume alafu unakuwa unapekecha kwa ndani zaidi uume. Yaani unakuwa unafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kupata joto katika uume wake. Kwa hiyo hali hiyo mwanaume atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja au kuna umuhimu wa kuweza kufanya hivyo ili mwanaume aweze kupagawa zaidi ambaye ni mwanaume malaya, kwa sababu mwanaume wengi wanapenda kubadilisha ladha ya uke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufanya hii style ya kukalia uume na kupekecha uume ndani ya uke wako wewe mwanamke. Kwa hiyo unapofanya hivyo itafanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati huo unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi ni kwamba staili ya zamisha yote usichomoe. Hii staili ya zamisha yote usichomoe ni kwamba wewe mwanamke unamshika mwanaume kiuno ili uume wote uweze kuingia katika uke wako. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuifanya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufanya hivyo ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi na pamoja na raha zaidi ambayo atakuwa anaipata kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umemgandamiza kiuno ili uume wote uweze kuingia katika uke wako. Kwa hiyo ni jambo la msingi au ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri zaidi kuweza kufanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na pia kama ni malaya au kuacha hiyo tabia ya malaya ni kwamba staili ya kukatikia kwa ndani. Hii ni staili ambayo unategeshea uume wote umeingia katika uke wako wewe mwanamke, na pia unaanza kuzungusha kiuno huku unabana unaachia, unabana unaachia. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kufanya hivyo ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na asiweze kuchepuka wakati anapokuwa katika mahusiano yako au wakati anapokuwa katika ndoa yako. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufanya hivi ili mwanaume asiweze kuchepuka.
Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kama ni mwanaume malaya, basi pia hii ni staili mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanaume asiweze kuchepuka na abaki kuwa na wewe kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au staili nyingine ni staili ya kunyonya ya shahawa zote. Hii ni staili ambayo wanawake wengi hawafahamu, lakini ni staili ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuweza kulia kimahaba zaidi na pia kutoweza kuchepuka, kwa sababu jinsi ambavyo unabana uume kwa, yani unapoona mwanaume anataka kukojoa, basi ni vizuri zaidi kubana uume kwa nguvu. Hali hiyo itakuwa inafanya kuweza kunyonya shahawa zote. Kwa hiyo mwanaume atakuwa anapata raha zaidi na pia joto la uke litaweza kumnogea zaidi mwanaume. Kwa hiyo ni njia au ni staili mojawapo ambayo ni vyema zaidi kuitumia ili mwanaume asiweze kuchepuka na abaki kuwa na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hizi ndizo staili ambazo unatakiwa kuzifahamu ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mumeo aweze kuamini kwamba ni mjuzi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna haja au kuna umuhimu wa kuweza kufanya hii staili au hizi staili ambazo nimezitaja ili mwanaume apate raha zaidi na kuweza kusisimka zaidi na zaidi na asiweze kuchepuka katika swala la kufanya tendo la ndoa na wake wengine. Kwa hiyo hizi ndizo staili ambazo za kuweza kumkomesha mwanaume ambaye ni malaya. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo staili ambazo nimezitaja. Lakini pia kama unahitaji kupata ushauri zaidi kupitia mimi Dr. Mahaba, ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna urahisi zaidi kwa sasa. Unaweza kutuma ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Utaweza kujipatia ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapopata hizi staili zitaweza kusaidia kwa wewe ambao upo katika ndoa au kwa wewe ambaye upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizi ni staili ambazo zitaweza kukusaidia zaidi. Na pia kama una tatizo ambalo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au upati raha zaidi au haufahamu mambo muhimu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp, na pia bonyeza neno subscribe kama hujaweza kubonyeza neno subscribe uweze kupata mafunzo mbalimbali ya tendo la ndoa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufahamu hayo mambo ili uweze kufanya mahusiano yako au ndoa yako iwe na amani zaidi wakati wa kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kushiriki tendo la ndoa, kila mmoja akawa anafahamu jinsi gani ya kuweza kufanya ili muweze kufanya kwa tendo la ndoa lenye raha zaidi, sio kwamba unafanya tendo la ndoa bila kupata raha zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kufanya mambo mazuri wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hivyo na nimeweza kusogezea, lakini pia bonyeza neno subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali zaidi na zaidi kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Asante kwa kunisikiliza, na pia share video hii katika magrupu yako ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Asante.